الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakutana ndugu zangu katika siku nzuri, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameielezea kwamba hakuna siku iliyokuwa bora, siku ambaye ndani yake linachomoza jua kama siku hii ya leo. Na ni siku ambayo ina kheri nyingi, na ni siku ambayo yule atakayewahi kuingia msikitini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anahesabika kana kwamba katoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala sadaka ambaye inalingana na ukubwa wa ngamia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika hao ambao watakuwa na ujira mfano wa ngamia. Ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa Taala, leo hii tutatembea katika mada inayosema isikilize nafsi. Isikilize nafsi yako. Nafsi yako inaongea. Nafsi yako inaongea kwa sauti ya chini sana ambaye hata rafiki yako hawezi kusikia sauti hiyo. Isikilize nafsi yako inasema nini. Isikilize nafsi yako inaongea kitu gani. Wakati gani unaisikia sauti inazungumza? Wakati gani unasikia nafsi inazungumza? An-nafs tatakallamu. Wan-nafs idhan mumkin tushiru ila amrin, imma amri khair au amri sharri. Nafsi inaweza kukuzungumzia jambo, ima jambo lile ni la kheri au jambo lile ni la shari, lakini nafsi inakuzungumzisha. Lakini wakati nafsi ikizungumza, ndugu yako karibu yako hasikii, wewe peke yako unasikia nafsi inasemaje, nafsi inaongea kitu gani. Kila mmoja anajua, yani nikizungumza nafsi, kuanzia mimi mzungumzaji najua nafsi yangu ikiwa nazungumza, najua kwamba nafsi hapa inazungumza kitu gani, inazungumza najua mwenyewe, wewe huwezi kujua. Kwa hiyo na wewe pia nafsi yako inazungumza, lakini unajua wewe inazungumza kitu gani. Hebu iangalie nafsi, idha adhnabta dhanban, iangalie nafsi yako ukifanya dhambi mathalan, inakwambia nini? Nafsi lazima iongee kwamba umefanya dhambi fulani, umefanya kosa fulani, kuna jambo umeharibu. Nafsi tatakallam wa tukhbiruk, nafsi inaongea na inakupa taarifa kwamba umefanya kosa fulani, na kila mmoja anajua kwamba sasa hivi hapa anapewa ujumbe kwamba mimi nimefanya kosa fulani. Anasema nafsi inanisuta sana, nafsi inanisuta sana kwa kile nilichokifanya. Kwa nini? Nafsi inazungumza. Kuna vitu ambavyo inakupa taarifa hata kama ni miaka 10 imepita, lakini nafsi inakwambia kwamba kuna siku fulani umefanya jambo fulani, na kama umefanya jana, inakwambia umefanya jana kitu ambacho hakikuendana na mazingira uliokuwa nayo. Na kila mmoja hapa anajua, kila mmoja anajua jinsi nafsi yake inavyomzungumzia.
Undhuru hadhihi mathalan, idha dhalamta ahadan au idha dhalamta nafsak. Angalia mfano ukiwa umemdhulumu mtu au umeidhulumu mwenyewe nafsi yako, umeifanyia makosa nafsi yako, tikrara wa mirara, yani nafsi itaendelea kuzungumza, inaongea mara kwa mara, nafsi inazungumza, limadha faaltu hadha, limadha amilta hadha, yani kwa nini nimefanya hili, kwa nini nimefanya hili, kwa nini nimefanya hili. Nafsi ndio inakwambia hivyo. Nafsi inaongea, isikilize, isikilize nafsi yako inakwambia kitu gani. Usipuuze, sikiliza nafsi inakwambia kitu gani. Ujumbe ambao unaupata kupitia nafsi yako ni ujumbe mkubwa sana. Sengine nakwambia jambo kubwa, janga kubwa unataka kulifanya au umeshalifanya, unafikiria inakuwaje hapa? Kila ukitaka kujipoteza, nafsi inakwambia umefanya kosa kubwa sana, umefanya hili sio sahihi, nafsi inakwambia. Na kila mtu hapa tunapozungumza, kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake. Yeye mwenyewe anakiri kwamba kuna muda nafsi inaniambia sana, kuna muda nafsi inanieleza sana. Tutakuja kuona dawa hiyo kitu. Kuna muda unamtukana mtu, unamkosea mtu, unamvukia mtu mipaka yake, yaani unamtukana kana kwamba huyo sio mwanadamu, unamfanyia mwanadamu kama vile sio mwanadamu, lakini nafsi tatakallam, nafsi lazima itakwambia tu, limadha faaltu hadha, limadha shatamtu hadha, limadha qadhaftu hadha, kwa nini nimemtukana huyu, kwa nini nimemtuhumu huyu kwa jambo fulani, wakati yeye hahusiki nalo kabisa, lakini nimemtuhumu. Ile hatua za kwenda kumwambia ndugu yangu nimekufanyia hili, unafikiria naanzia wapi? Maana yake inawezekana jambo alilozungumza ni kubwa dhidi yake, lakini nafsi siku zote inakwambia. Sasa mada yetu, isikilize nafsi inataka kukwambia nini, isikilize nafsi inaongea nini, sikiliza nafsi yako inakwambia kitu gani. An-nafsi tatakallam. Idha qadhafta insanan, utakapomtuhumu mwanadamu kwamba huyu amefanya kadha, amefanya machafu na mtu fulani, amefanya machafu na mwanamke fulani, amefanya machafu na mwanamume fulani, nafsi baadaye inaanza kukwambia kwa nini haya yote nimeyazungumza haya. Nafsi inakwambia. Hakuna mtu anaona, hakuna mtu anasikia, wewe tu ndo unapata ile makali. Nafsi inakwambia. Sasa isikilize nafsi yako, isikilize nafsi inataka kukwambia nini, isikilize nafsi inakwambia nini, inataka nini nafsi. Ukiona umefanya kosa au umefanya dhambi au umemdhulumu mtu au umemtukana mwanadamu mwenzio bila sababu yoyote, alafu nafsi haijakwambia, haijakusemesha, wewe jifikirie, sio mara moja, ni zaidi ya mara moja, kwa sababu itakuwa mfano wako wewe hata jiwe ni zaidi ya hiyo ambayo unafikiria, ya hali uliokuwa nayo wewe. Nafsi ya mwanadamu lazima inafikiria na inakwambia, lazima iongee kwa kosa lolote ambalo utakosa, kwa jambo lolote. Lakini pia nafsi, ukifanya jambo zuri, nafsi inafurahia. Ukifanya jambo zuri, nafsi inafurahia. Na ndio maana unaweza kumkuta mtu siku hiyo akachangamka kupita kiasi, kila ukimuuliza limadha anta hakadha, kwa nini uko hivi, anaambia hata mimi mwenyewe sijui ni nini. Amefanya jambo zuri ambalo linamfurahisha Allah tabaraka wa taala, au amefanya jambo zuri linawafurahisha wanadamu, halina madhara, basi nafsi yake ina furaha kupita kiasi. Ni sisi wote mashahidi, mimi mwenyewe nikiwa miongoni mwao. Nikifanya jambo zuri nahisi furaha ndani ya moyo wangu, nafsi inakuwa na furaha, nafsi inafurahia, nafsi inatoa taarifa, nafsi inaongea. Lakini ukifanya jambo vile vile kinyume chake. Hali hii nani anabadilisha? Nani anarekebisha hali hii? Ndugu zangu, nafsi isikilize inataka nini, lakini nani anabadilisha hali hii ambayo kila siku unalaumu, unajutia, kwa nini mimi nimefanya kitu fulani, kwa nini nimefanya kitu fulani? Nafsi inajutia. Nani anabadilisha hali hii? Almughayyiru huwa anta. Anta tughayyir hadhihi alhala, hali hii unabadilisha mwenyewe, sio mtu mwingine anabadilisha hali hii, unabadilisha wewe mwenyewe. Wewe ndo utakayebadilisha hali hii ya kuifanya nafsi isiwe yenye kujutajuta wala kujilaumu, itaingia kwenye furaha muda wote. Wewe anta tughayyir nafsak.
Awalan anta tughayyir nafsak, wewe utakayebadilisha nafsi yako ili nafsi iwe katika hali ya kawaida, hali nzuri, wewe utashughulika kuibadilisha nafsi yako. Utaibadilishaje? Msikilize Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu ana kazi moja tu, habadilishi yale yalokuwa kwa watu, habadilishi dhiki za watu, matatizo ya watu, malalamiko ya watu, si vitu gani vya watu, yeye habadilishi. Sawa, anajua sosi yake ni nini, anajua hawa watu wanalalamika, tatizo lake liko wapi. Mwenyezi Mungu anajua. Hana utaratibu wa kubadilisha kile ambacho watu wanakiona. Mambo yapo kwa watu, hana utaratibu wa kubadilisha. Anasema hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yale yalokuwa katika nafsi zao. Nafsi yatakallam, nafsi inabadilika, nafsi yenyewe inaeleza kwamba lazima sasa nitoke huku kwenda huku. Na ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiwaona watu wamejaa msikitini hapa, kila mmoja watu alianza kujiuliza, nafsi ilianza kujiuliza, limadha la usalli, limadha la asumu, limadha la atazawaj nisa. Yani ilikuwa ni swali la kila mmoja, kwa nini siswali? Kwa nini sifungi? Kwa nini siowi? Mwanamke naye anasema kwa nini siolewi? Almuhimu hivyo maswali yakawa chungu mzima. Lakini Allah tabaraka wa taala anasubiri uthubutu wako, wewe unaanzia wapi? Nafsi inakuwa hivyo, Mwenyezi Mungu anasubiri. Unaposema la, sasa hivi nataka nifanye jambo fulani, ndio unakutana na maneno ya Allah tabaraka wa taala, anasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu hayabadilishi yale walokuwa nayo watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe nafsi zao. Wao wanataka kitu gani? Wao wanataka kufanya nini? Wanataka kufanya kitu gani kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Ukianza kufikiria hivi, Allah tabaraka wa taala yu'tika tawfiq, anakupa taufiki. Sasa ndio maana kuta mmoja alikuwa hana swala, hana funga, hana mke, hana mume, lakini unafika baadaye anasema sasa hivi mimi natakiwa niwe na kadha na kadha na kadha. Kwa nini? Ameshaona nafsi yake ipo mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kajiweka karibu na Allah, Mwenyezi Mungu katia taufiki. Idhan anta mughayyiru li nafsik, wewe ndo ambaye unaibadilisha nafsi yako kutoka kwenye hali hii hapa kwenda kwenye hali nyingine. Wala usio kalalamika Mwenyezi Mungu kanisahau. Hapana, Mwenyezi Mungu amsahau mja wake, ila wewe ukimsahau Allah tabaraka wa taala huwa yansaka, na yeye atakusahau vile vile. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mughayyir la an-nufus abadilishe nafsi zetu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullah alayhi anasema wa hal zalat an ahadin qat ni'matun, ilishawahi kuondoka neema kwa mmoja wenu au kwa mmoja yoyote au kwa yoyote? Ilishawahi kuondoka neema kwa mmoja yoyote au kwa yoyote, illa bishumi maasiyatihi, isipokuwa kwa ubaya wa maasi yake. Haijawahi kuondoka neema kwa mmoja wenu au kwa yoyote miongoni mwetu isipokuwa kwa kuingiliwa na maasi. Fa inna Allaha idha an'ama ala abdin, hakika Mwenyezi Mungu atakapomneemesha mja, atakapompa mja neema, hafadhaha alayhi, Mwenyezi Mungu anahifadhi ile neema, anamuhifadhia. Na neema hapa ndugu zangu sio neema ukisikia neema tu basi kufikiria malundo ya mapesa hivi, la. Hata siha, alafya, afya hii ni neema kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ulimi wako huu ni neema kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Macho yako haya ni neema kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndio hii anazungumza Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, anaitwa Shamsuddin ibn Abi Bakar Muhammad, anasema wa hal zalat an ahadin qat ni'matun, ilishaiondoka neema kwa yoyote, ilishaiondoka neema kwa yoyote, illa bishu'um maasiyatihi, isipokuwa kwa matatizo au kwa sababu ya maasi yake. Fa inna Allaha idha an'ama ala 'abdin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomneemesha mja ni'matan, neema yoyote ile, hafadhaha alayhi, Mwenyezi Mungu anamuhifadhia ile neema ambayo amempa mwanadamu. Tasikiliza huko mbele anasemaje?
Wala yughayyiruha anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haibadilishi ile neema kwenda sehemu nyingine, haibadilishi ile neema hata yakuna huwa sa'i fi taghyiriha, mpaka awe huyu alopewa neema ile awe ndo wa kwanza kukimbilia kuibadilisha an nafsihi, kuibadilisha na nafsi yake. Mwenyezi Mungu ana utaratibu huo. Mwenyezi Mungu ni rahimu, akikupa kitu anakihifadhi, akikupa macho anakuhifadhia macho yako. Sasa ukiendelea kuyaharibu macho yako wewe, ndo Mwenyezi Mungu anakuja kubadilisha ile neema yake. Sasa kama ulikuwa na miguu unatumia miguu vibaya, Mwenyezi Mungu atabadilisha ile neema ya miguu, itakuwa katika hali nyingine, kwa sababu wewe ndio umeanzisha kubadilisha. Kwa hiyo utaratibu wa Allah tabaraka wa taala, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi tuliokuwa nayo sisi wanadamu mpaka sisi tuanze kubadilika kutokana na tabia zetu. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Rabbana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, faqad faza al-faizun faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu, mada yetu inasema isikilize nafsi yako inaongea nini. Isikilize nafsi yako, ipe muda nafsi yako, wala usiseme hii nafsi naye bwana inanihangaisha sana. Isikilize nafsi. Mada ya pili tunazungumzia isikilize nafsi yako inasemaje. Isikilize nafsi yako. Niisikilize nafsi yangu mimi, na mimi pia nimeisikiliza nafsi yangu, nikaona kuna umuhimu wa kushare na nyinyi ndugu zangu. Tuzisikilize nafsi zetu zinasemaje. Nafsi zinaongea, zinatuambia jambo, zinatufikishia ujumbe, lakini kwa sauti nyembamba ambayo mtu mwingine asikii. Unasikia wewe tu pale. Ukawa mtu anaweza kukuta hata uelewi, unafikiri wewe mbona umekaa hivi nini? Wewe unajua ulichokuwa unawaza. Nafsi inakwambia jambo. Nafsi inakwambia jambo. Maisha haya ambayo tunaishi ndugu zangu, ukiona yamebadilika ujue si tumeanza kubadilisha. Ukiona nafsi yako imetoka kwenye hali fulani ya kheri imeenda kwenye shari, usiseme uanze kulaumu shetani bwana huyu, shetani bwana huyu. Ni wewe mwenyewe, ni nafsi yako mwenyewe imeanza hivyo. Nafsi yako imeanza hivyo, kutoka kwenye kheri kwenda kwenye shari, imeanza hivyo. Kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa fursa, yani ukitumie, wewe umekitumia vibaya. Wewe umekitumia vibaya. Umekitumia vibaya. Ndio maana hali kama hiyo inakukuta. Ushahidi huu tunaupata katika maneno ya Allah Tabaraka wa Taala, anasema dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala 'abdin ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa na utaratibu wa kubadilisha neema ambayo kawajalia watu, kawapa watu kwa maslahi yao, watumie vizuri neema ile. Ataka Allah siha wal afia wal ni'ma wal ain wal yad wal rijl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa neema nyingi, kakupa mdomo, ulimi, macho, masikio, miguu, mikono. Yote hizi ni neema za Allah Tabaraka wa Ta'ala kakupa. Anakataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kubadilisha neema ambayo kawapa watu, hakuwa hivyo. Hana khiana Allah Tabaraka wa Taala, anakupa neema, utabaki na neema uliopewa na Allah Tabaraka wa Taala. Anasema hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao waanze kubadilisha neema ambazo wamepewa na nani? Na Allah Tabaraka wa Taala. Anazungumzia hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilisha yaliyokuwa katika nafsi zao. Nafsi ndo inayobadilisha Hali halisi ambayo imepewa na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema wama kana linafsin an tu'min illa biidhnillah, haikuwa nafsi inaamini isipokuwa kwa idhini ya Allah. Lakini katika maneno mengine anasema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah tabaraka wa taala anaelezea nafsi, wa nafsin wama sawaha, anaiapia nafsi hii, nafsi ambayo inatuambia kila siku, inazungumza na sisi kila siku, lakini kwa sauti ya chini sana. Si hataki tuisikilize nafsi, yani hataki tusikie na tusisikilize nafsi zetu. Nafsi hii faalhama fujuraha wa taqwaha, ikafahamishwa kila kitu. Wewe nafsi, wewe hiki kibaya, hiki kizuri, hii ni shari, hii ni kheri. Nafsi inaambiwa hivyo. Kazi ni kwako, kazi ni kwetu sisi sote, kazi ni kwangu. Tuzisikilize nafsi zetu pale zinapozungumza. Saa nyingine zinazungumza jambo baya sana ambalo tunalifanya, au kuna jambo baya sana unataka ulifanye mbele. Sasa stop pale pale, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atakupa taufiki, atakuongoza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kuisikiliza nafsi zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا أمهاتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم جميع موتى المسلمين، اللهم ارحم جميع موتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.